E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo nipo ofisini na nina ujumbe mzito sana ambao niko nao, natakiwa unisikilize kwa umakini sana, usikatishe hii video katikati, kwa sababu lengo ni kusanuana kama ambavyo YouTube channel inavyozungumza kwamba sanuka na ujenzi. Sasa mimi ni mtu ambaye nimejitolea kuwasanua watu mbalimbali na kuwasaidia watu kutoka kwenye ujenzi wa zile ujenzi wa tabu, ujenzi wa kudhulumiwa, ujenzi wa kufanyiwa vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwasanua na sasa hivi nimeona nishaanza kutengeneza kucreate maadui wengi sana ambao wapo kwenye ujenzi lakini dhumuni lao ni kupiga. Sasa leo mimi nimekuja na sekta moja ya kiwanja. Hapa ndugu yangu, inabidi unisikilize kwa umakini sana kwa sababu huwezi kupata nyumba bila ya kuwa na kiwanja. Mimi binafsi huwa napata simu nyingi sana za watu mbalimbali, haswa ndugu zangu ambao wapo nje ya nchi kwamba bwana Mr. House, nitafutie kiwanja au nifanyie research ni wapi kuna kiwanja kizuri, ni connect na watu ambao wanadili na uuzaji wa viwanja. Mimi leo niwaeleze, sio kama sina mtu au sina watu ambao nawafahamu wanauza viwanja, na watu kibao sana. Nishafanya biashara na watu ambao wanauza viwanja au madalali wa real estate na nini, lakini mwisho wa siku akaniangusha. Na leo nitoe ufafanuzi kidogo. Mimi ni mtu ambaye nalinda sana brand yangu kutokana nimehaso sana kuicreate hii brand ambayo nyinyi leo hii mnaniona na wengine wananiona kwa sasa hivi, wengine wananiona long time tangu naanza hizi harakati na nini, lakini all in all ni kwamba ni mtu ambaye nimehaso kupambania jina langu. Kwa hiyo sometimes kumconnect mtu na mtu ambaye unajua huenda baadaye mwisho wa siku likatokea tatizo, inakuwa ni mtihani sana, kwa sababu hataonekana yeye, nitaonekana hata mimi pia ambaye nimefanya ile connection na mimi nimo kwenye msululu huo huo. Sasa leo niwape information kuhusiana na masuala mazima. Ukihitaji kiwanja, kwanza hakikisha kama utanunua kiwanja kwenye hizi zinaitwa kampuni za real estate, jitahidi sana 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 uhakikishe kwanza ujue ofisi zao ziko wapi. Pili, ujiridhishe na dokumenti zao. Nikisema dokumenti zao namaanisha kitu hiki hapa, kiangalie. Umeona hiki kitu hiki? Umeona hizi dokumenti hizi? Hizi ni dokumenti ambazo inabidi wewe ujiridhishe nazo, uhakikishe kwamba BRELA wanawatambua, uhakikishe wanalipa kodi, uhakikishe wana ofisi kama hivi ambavyo tulivyokuwa nayo sisi. Yaani kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hawa watu ni watu ambao kwanza wameingia kwenye game, lakini nahisi huenda wapo wa ukweli, lakini pia wapo ambao wameingia kwa lengo la ubabaishaji. Na ubabaishaji unaanza hivi. Kwanza kabisa mnatakiwa mjue hawa watu wanafanyaje biashara. Hawa watu kwanza wanaingia kwenye maeneo ya mtu, yani wanaenda kwenye eneo la mtu. Nakupa information na details namna ambavyo wao wanapata pesa au namna ambavyo wao wanaweza kufanya biashara ya kuuza viwanja. Hawa madalali ambao tunaona sasa hivi ukitembea mara nyingi unasikia spika zao, sijui nini, na sasa hivi tunawapeleka bure, sijui nini, viwanja Kisemvule, sijui wapi. Hawa watu hawana capital, walio wengi hawana mtaji wa kuweza kununua hayo mapoli ambayo mwisho wa siku wanasema wanayauza. Kwa hiyo wao wanaenda kuwa approach mtu ambaye anayemiliki poli, na mara nyingi wanakuwa ni watu wazima sana, vibibi ama vibabu, unakuta mtu ana eka zake za kutosha huko. Kwa hiyo hawa wanawaingia wale mavile kile yule bibi ama yule babu, wanampa ahadi ya maneno, wanaingia contact, lakini ni mkataba wa maneno, sio mkataba wa pesa. Wanaambia bwana, sisi tutasimamia kuuza eneo lako. Elewa hii sentence, wanaambia sisi tutasimamia kuuza eneo lako. Sijui unanielewa kwamba sio wananunua kutoka kwa huyo mzee, wanamwambia sisi tutasimamia kununua eneo, kukuuzia eneo lako, alafu tutakuwa tunakupa pesa kidogo kidogo. Yaani maana yake nini? Yaani wao wanakuwa watu wakati madalali. Sasa shida inaanzia hapa. Wale wanayauza wanakubaliana na yule mzee vizuri, wanayauza yale maeneo. Kuna mambo mawili, wanaweza wakampa pesa yule mzee kama ambavyo walivyokubaliana, au wasimpe pesa yule mzee, au wakampa pesa ambayo tofauti na makubaliano. Sasa mwisho wa siku yule mzee anarudi sasa kwamba lile eneo si ya kulipwa kama ambavyo walivyokubaliana, na nyinyi si wamewauzia wale, na katika kuwauzia wale mlienda mpaka serikali ya mtaa. Kweli serikali ya mtaa wanatambua, Lakini serikali ya mtaa wanatambua makubaliano ya yule mzee na wale, kwa sababu yule mzee hawezi kupata wateja. Kwa hiyo wateja wanatafutiwa na wale. Kwa hiyo wale mwisho wa siku wanajivesha vazi la kwamba ile eneo ni la kwao, lakini makubaliano yanakuwa yapo serikali ya mtaa. Lakini yule mzee anakuwa kwenye hayo makubaliano anakuwa hajapata chochote, na serikali ya mtaa hilo swala wanalijua. Kwa hiyo ili mzee yule eneo lisiwe mali yake, atakiwa ile pesa yake kwanza apewe. Sasa wale wanachokifanya ni kukata yale maeneo, wanauza, ndio zile unasikia speaker na nini kwenye Instagram, wapi mitandaoni wanajitangaza, tunauza maeneo, tunauza viwanja, sijui Kigamboni mara wapi. Kwa hiyo wanachokifanya ni kukusanya zile pesa, wanakata vipande labda mita 30 kwa 30 au mita ngapi kwa ngapi. Alafu wanachokifanya wanamrudishia yule mzee kidogo kidogo, labda eneo linauzwa labda milioni, wa mzee akamwambia labda milioni 100, kwa hiyo anapeleka kidogo kidogo. Sasa kuna makampuni mengine hapa ndo yameingia hapa. Hayo hayo, kuna watu wengine watu hao wa real estate wanakuwa ni watu fulani ambao wamenyoka, lakini kuna baadhi ya watu wengi ambao sasa hivi wameingia kwenye hiyo industry ya kuuzaji wa viwanja, yani ya udalali, wamekuwa ni watu ambao kampuni zao za kimiausho, yani mtu sio kampuni sio nini, naye kashajiita real estate na kampuni yangu sijui site tunapeleka bure. Sasa dada zangu, kaka zangu wamekuwa wanaumizwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku, yani tuwe makini kwenye swala zima la manunuzi ya viwanja, kwa sababu hawa watu sasa hivi ni wengi, makampuni ni mengi, makampuni feki ni mengi. Umeona bwana, siwasemi kwamba ni wote, lakini baadhi ya watu kidogo wamekuwa wameingia kwenye game na wamekuwa wanawachafua wenzao. Kwa hiyo hakikisha ukiwa unanunua kiwanja kwa watu wa real estate, basi jitahidi sana utafute watu sahihi, watu ambao wana ofisi za kueleweka, watu ambao wana document, wanatambulika kiserikali. Hawa watu kidogo wanakuwa ni ngumu sana wewe kukuletea mieyusho. Lakini kipengele cha pili ni kipengele ambacho ningependa pia nikigusie, kununua eneo likiwa bado, yani unanunua eneo ushalipia pesa, alafu yule aliyekuuzia eneo anakuwa afanyi transfer ya jina. Kuna watu wana hiyo changamoto kufanya transfer ya jina. Sasa hakikisha kabla hujaanza ujenzi, jitahidi sana transfer ya jina liyo lishafanyika, yani kutoka kwa muuzaji. Hapa namaanisha viwanja ambavyo vimepimwa. Viwanja ambavyo vimepimwa, mtu akikuuzia kiwanja chake ni lazima ifanyike transfer ya kwenda kwenye jina lako. Ni process ambayo manispaa wao ndo wanadili nayo. Umenielewa? Kuibadilisha ile hati kuwa hati yako. Tunasema transfer, kufanya transfer. Sasa hapa kuna mchakato mrefu sana. Lakini make sure kwanza kabla hujaanza ujenzi, jitahidi ufanye hii transfer kabisa, kwa sababu ukijenga nyumba pale ana uwezo akakwambia ni nyumba yake, kwa sababu bado inasoma jina lake, hata kama ameuziana na wanasheria. Kwa mpaka mwisho wa siku uje kushinda kesi, mtakuwa mshasumbuana, mtakuwa mshapotezeana muda, gharama. Kwa hiyo kwenye manunuzi ya viwanja, ndugu zangu, ni waombe muwe makini. La tatu na la mwisho, ushapata kiwanja, ushafanya transfer ya jina, vibali vya ujenzi. Mimi juzi kuna mteja wangu mmoja, sitomtaja jina, ameniambia nimeambiwa kibali cha ujenzi 500,000 nyumba ya chini. Sio kweli. Na wasanua leo, mlioko nje ya nchi, una mtu wako anasimamia ujenzi, akikwambia kibali cha ujenzi haifiki 100,000. Kibali cha ujenzi nyumba za chini imezidi sana 40,000, 50,000. Kwa sababu wanafanya wao manispaa, unawapelekea ramani yako, alafu wao wanapiga hesabu kwa square meter ya ile eneo unalojenga wewe. Haifiki 100,000. Ukiambiwa 500,000 umepigwa, ukiambiwa 200,000 umepigwa. Yaani kwenye 200,000 300,000 ni issue ya gorofa. Lakini hizi nyumba za chini hizi small house hizi imezidi sana 40, 50, 60 ndo yani nyumba yako kubwa sana. Mimi naomba kama bado hujasubscribe ufanye usubscribe, lakini pia ukihitaji kujengewa, ukihitaji kucholewa ramani, ukihitaji usimamizi wa nyumba yako, usimamizi wa mjengo wako, tunausimamia mwanzo mwisho, kuanzia kwenye kuchimba msingi mpaka kwenye kukabidhi funguo kwa maana ya finishing. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.